Bwana, mengi alizungumzwa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kwamba anawenda akatua katika viwanja vya mnyama Simba Sports Club, lakini Azam ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Naona mashabiki wa Young Africans wana furaha kweli kweli. Kizinga, kwema kwanza ndugu yangu.
Kwema, mambo vipi?
Safi, mambo naenda.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Bwana, kijana ameamua kuchagua Azam.
Ya, kweli wapo.
Alikuwa kijana wenu huyu.
Alikuwa kijana wetu, tuwapongeze sana Azam.
Eh?
Viongozi wa Azam tunawapongeza kwa namna ambavyo wameweza kufanikisha kumbakisha kijana wao kwa kumuongeza mkataba kama inavyosemekana.
Eh. Eh.
Wamefanya jambo la heri sana, vizuri sana. Kwa sababu kwanza nafasi kubwa sana ilikuwa iko upande wao.
Eh. Eh.
Iko upande wao kwa sababu mali ipo ndani kwao, walikuwa na uwezo wa kuishawishi kwa namna yoyote.
Eh.
Hii ndo maana ya kuitwa matajiri wa jiji.
Matajiri wa jiji.
Ya, ndo maana hii, kwa sababu unaitwa tajiri wa jiji alafu unakuja kupandwa kichwani na mtu ambaye amekuwa na migogoro ya kifedha na wachezaji wake, alafu anakuja kutaka mchezaji wa gharama kama yule. Sio sawa, inakuwa sio sawa.
Unadhani Simba amekwama wapi hasa?
Walikwama kwenye upande wa fedha kwa sababu Fei lazima ukubali kwamba kumpata Fei kulikuwa kunahitaji gharama kubwa sana. Moja ni kwanza namna ambavyo mkataba wa Fei, mkataba wa Dar es Salaam Africans na Azam kwenye mauzo ya Fei ni mkataba ambao ulikuwa unaleta ugumu kidogo, kwa sababu inapokuambia unahitaji kuwapa Yanga bilioni 1, Yanga walijua, waliona kitu kwamba huyu Fei chanzo cha migogoro yote ni nini, nani ambaye yuko nyuma yake. Hofu kubwa ilikuwa ni kwamba labda Simba ndo wako nyuma ya yule mchezaji, lakini baadaye, baada ya Mheshimiwa Rais kuingilia kati, watu wakaamua kukaa mezani na kumwambia Fei mlete sasa aliyekuwa anataka anayekushawishi. Fei kamleta mtu ambaye alikuwa anamshawishi ni huyo hapa, na amekubali kukaa mezani Azam. Katika mkataba wao moja kwa moja isiwe ni daraja la Simba labda kupita kwa Azam wamchukue. Hapana, kuna sheria vilabu vingi vinatumia katika mauzo kwamba endapo atatakiwa na mchezaji na timu yoyote, atahitajika kutoa kiasi cha bilioni 1.
Young Africans wanasema.
Yeah, walisema. Na bilioni 1 ni fedha nyingi kiasi kwamba katika ligi zetu au ligi yetu hakuna ambaye anaweza akatoa kwa fedha hizo. Sababu hata wachezaji tunaowaleta kutoka nje thamani yao sidhani kama huwa inafika bilioni 1. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa klabu ya Simba, klabu ambayo imekuwa na migogoro ya kifedha na wachezaji, posho za wachezaji, imekuwa ni ngumu sana kwa sababu mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye wamenunua zaidi ya kupewa wachezaji bure kwa watu ambao wamekuwa wakitumika kutatua migogoro yao, kwa sababu wengi ni mashahidi. Hapo kipindi hichi cha nyuma kidogo kumekuwa na migogoro mikubwa sana kwao ndani ndani. Ya namna ya kuituliza ile migogoro nini ufanye? Walichoamua kukifanya ni pamoja na kuitumia jezi namba 6 ya Fei pamoja na kumtumia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwa lengo la kutuliza ghasia iliyokuwa ndani. Kwa hiyo wanatakiwa sana kumshukuru Fei na management ya Azam pamoja na Mwigulu Nchemba kwa sababu wametumika kuweza kutuliza ghasia iliyokuwa ndani. Jezi namba 6 ya Fei imetumika ikawekewa mpaka na mandhari ya Kizanzibari. Wewe shahidi, umeona?
Niliona.
Kwa hiyo wale wana Simba waliokuwa wakorofi wakina Dr. Mohamed, kina Mandala, wakina nani, walivyokuwa wakiona ile jezi imepostiwa ikiwa hivi, walikuwa naamini moja kwa moja furaha yao inakwenda kukamilika. Kwa hiyo walitumia silaha kubwa kuwatuliza. Ndio maana unaona hata Mandala alisema Fei asipocheza Yanga atalipia tofali la ubingwa, si ndio?
Aliahidi.
Aliahidi ndio, na tayari nimeshazungumza naye, yuko tayari kwenda kulipia tofali la ubingwa.
Na
Na ni baada ya kuwa Dar es Salaam Africans wametoka Rwanda. Akija mkurugenzi akiwa pale, tutakwenda naye Mandala atalipia tofali la ubingwa.
Kabisa aliahidi.
Ya kila ahadi unayoitoa sisi tutakufuata. Tulimfuata JB64 mpaka nyumbani kwake.
Nenda na fimbo pale.
Tuenda na fimbo na alitoa fedha. Uchebe Yanga alishawahi kutoa ahadi avae jezi ya Simba. Walimshika airport pale wakamvalisha jezi ya Simba na mavazi mengi wakamvalisha.
Wakamvalisha bwana.
Alivaa. Sasa umetoa ahadi huwezi kujificha. Nishamwambia mdogo wangu, mimi hata nyumbani kwako unapajua na kufuata huko huko.
Utaenda na watu au peke yako?
Na kwenda na watu wote, hata wewe utakwenda, waandishi wote tutakwenda.
Kwa Mandala.
Yanga hii sio ya kutoa ahadi ovyo ovyo sha.
Bwana, tunaweza tukasema kwamba mnyama amefeli kwenye ile B moja inakwenda Young Africans au vipi?
Sio yeye tu, hata klabu yoyote ya ndani ilikuwa lazima ifeli kwa sababu bilioni 1 uipatie Yanga. Fei unampa bei gani? Azam unawapa bei gani? Kwa hiyo takriban bilioni 2.5 na au bilioni 3 kufanikisha dili la Fei. Kwa hiyo linakuwa lina ugumu ndani yake. Kwa hiyo
Wana Yanga mmefurahi?
mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefurahi.
Fei kubaki pale nimefurahi kwa sababu unajua uvivu wa kutafuta wachezaji na uvivu wa kutoa pesa ni kitu ambacho ni kibaya sana. Tafuta wachezaji wazuri, andaa wachezaji wazuri, alafu ishi nao kwa wema, ishi nao vizuri. Utaona mafanikio. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akatamani kutoka kwenye neema. Kwa mfano pale Azam, Simba amchukue Fei, anampa kiasi gani ambacho Azam hawana? Na mchezaji alishakwambia yeye yuko tayari kucheza timu yoyote, kikubwa apate fedha. Yeah. Kwa kwangu mimi binafsi niwapongeze Azam kwa kumbakisha. Amefanya jambo kubwa sana.
Wafanya jambo kubwa.
Yeah, jambo la heri sana. Safi. Acheze sehemu ambapo ameridhika, amepata pesa ambayo alikuwa anataka. Mimi mara nyingi huwa nasema mchezaji yoyote akipewa ofa mzuri na klabu wakakubaliana, aende akafanye kazi.
Naam.
Kikubwa anapata pesa ambayo anaitaka. Ndio maana huwezi kumuona Msuva kwa kipindi hichi yuko ndani humu. Anatafuta nje kwa sababu kuna pesa nyingi huwa anapata.
Bwana, mlisema kwamba Jonathan Sowah hatafunga zaidi ya goli 7. Mwamba ameanza kutupia Misri kule, umemuona?
Ya, nimemuona amefunga goli, Ni mfungaji mzuri. Sio kwamba Jonathan Sowah sio mfungaji mzuri. Ni mfungaji mzuri. Ila sasa shida aliyokuwa nayo tumesema kwamba ana tatizo la utovu wa nidhamu. Ukiwa kama klabu ambayo ina watu wenye uweledi, watu makini sana, lazima kwanza uzingatie vitu vingi sana kwa mshambuliaji, ikiwa ni sehemu ya utulivu wake, nidhamu, heshima na vitu vingine vingi. Lakini kwa mtu kama Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri, lakini kinachomtoa nje ya mstari ni ile nidhamu yake mbovu. Kama mchezaji tunavyosema una nidhamu mbovu. Unakumbuka KMC pale baada ya kuwa mashabiki wanamzomea, alichomoa ule mti wa kibendera anataka kuwapiga nao. Uliona eh? Bado yani fujo zake nyingi nyingi, ukiachana na nidhamu ya ndani ya uwanja, bado tena nje ya uwanja ni mtu ambaye, na taarifa nilizozipata ni kwamba amekuwa ni pale Singida alikuwa ni mgomvi sana, akigombana na wachezaji wenzake kambini, kwa kitu ambacho kinakuwa sio sawa. Lakini kwa upande wa uchezaji ni mchezaji mzuri sana.
Kaweka alert pale, anakuja kwa top scorer anasema.
Sawa aje, lakini wapo wengine wengi, kwa sababu ujue kwa namna alivyokuwa Jean Charles Ahoua, mimi sidhani kama nilikuwa naamini kama huyo atakuja kuwa top scorer. Lakini kwa sababu ilitokea tu. Jonathan Sowah amekuja katikati, ameanza mwanzo, amekuja amepata goli takriban 13. Inawezekana akawa au labda akawa mtu mwingine. Andrew Boye yupo, naye pia anaweza akawa, Prince Dube anaweza akawa, mchezaji wa timu nyingine anaweza akawa, yeyote tu anaweza akawa. Yeye kikubwa aje akapambane, akacheze vizuri, kama atakuwa na uwezo wa kutuliza, atulize, acheze mpira.
Mjaogopa?
Mimi simuogopi yule.
Mechi moja kufunga tu.
Tunamuogopa nini? Leo mechi moja kufunga ni jambo la kawaida, kwa sababu kwanza amecheza na nani? Wale aliocheza nao timu gani?
Karaba.
Karaba timu gani ile bana? Timu gani kodi iko ligi daraja la ngapi? Ndio umecheza nayo. Maana tumesikia taarifa. Unajua hao wana tabia kutokuwa wanaweka wazi vitu. Kuna taarifa tumesikia kwamba Simba amefungwa goli 7. Wewe ulisikia? Fungwa goli 7. Kipindi cha kwanza goli 4, kipindi cha pili goli 3.
Hii pre-season hii.
Hii alafu kwa nini wanapenda kwenda huko? Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini wanapenda kwenda huko?
Wanasema hela ipo.
Hii mara ngapi wanaenda Misri alafu wakirudi ubingwa wa upati? Wanaenda wanapeleka vitu gani kule? Umeshindwa kutafuta sehemu. Unajua yako maeneo mengi, hata Kigoma kule unaweza kaenda. Kule kuna sehemu nyingi zenye utulivu. Kuna Gombe kule ambako wanapatikana wanyama wale, kuna sehemu ya utulivu sana. Unaweza ukaenda kule ukatulia safi, ukaweka pre-season yako. Sasa umeenda Misri, Yanga yuko Victown. Umerudi umefungwa nje ndani, mara tatu umefungwa. Alafu unatoka tena hapo unaenda tena Misri. Shia akirudi atafungwa tena, mimi nakwambia.
Nyinyi hamna haja ya kwenda huko.
Sisi hatuende tukafanye nini? Twende tukafanye nini?
Mkajiandae Kizinga. Nyinyi mnabaki hapa hapa tu.
Unaona tizi linalofanyika KMC, wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, mwalimu anapambania, kila kitu kinaenda sawa. Utoke hapa uende wapi na ukafanye nini? Wewe unaenda timu inaenda pre-season na wachezaji 8. Alafu wengine wameacha mpaka timu ya taifa. Msiba mkubwa ule. Timu ya taifa inakutegemea. Unaacha timu ya taifa unakwenda kuogelea na watu huko, mnaogelea ogelea ovyo. Wenzenu wanafanya mazoezi huko, nyinyi mnaogelea huko.
Ogelea, ukirudi si hatutaki lawama. Hichi ni kipindi ambacho huwezi kumsikia mtu analalamika kuhusu GSM na udhamini wake. Huwezi kumsikia mtu analalamika Mangungu. Ni kipindi ambacho wanafurahia kuona watu wanaogelea wanaongezeka kilo. Wewe ukimwangalia Pinpin Camara ndo alikuwa na umbo lile pale.
Alinepa
Yaani wamempeleka kule kumjaza mwili tu. Kanenepa sasa hivi. Mwangalie Ateba Mbida. Anaendelea kuwa tembo la mtu. Lakini mwisho wa siku akirudi hapa lawama zinaanza. Sio kweli. Hatuhitaji lawama hizo. Waache waende wakanenepe huko wakale bata, wakirudi watu wanaumia pale. Unaweza ukamwangalia yule kocha wa viungo wa Yanga. Ni kijana, na mara nyingi mimi nimempongeza engineer sana. Kwa sababu kuwa na kocha kama yule kijana ambaye anaweza kaenda raundi 10, 15, 20 uwanjani anakimbia. Hawa ndo walimu wa viungo tunaowataka sisi. Sio unamleta kocha na kitambi she kilo 200. Anamfundisha nini mchezaji hata yeye kukimbia? Anamwambia mchezaji piga raundi 10 zunguka. Raundi 10 sawa, wewe 10 unazo?
10.
Unaziweza? Huziwezi. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa kwangu mimi niseme tu kitu kimoja, wafanye mazoezi sana. Yaani Yanga hii she, fanya mazoezi sana.
Wajiandae vizuri kweli kweli.
Wajiandae vizuri sana.
Bwana, umeona kocha lakini wa Young Africans.
Yanga kocha yupi? Ya nimemuona.
Bala lake vipi kwenye mazoezi?
Yule ana balaa sana.
Umeshuhudia baadhi yao mazoezi pia.
Yule bana hacheki na mtu. Hacheki na mtu.
Mwamba acheki na mtu.
Nimekwenda mazoezini mimi kushuhudia. Yaani yuko serious muda wote. Yaani ni mtu wa kazi. Yaani ni mtu wa kazi. Na nilipata kuzungumza na mtu mmoja akaniambia moja kati ya vitu ambavyo aliwaambia wachezaji, sio muumini wa goli moja mbili.
Okay.
Yaani ukiwa umeshinda goli mbili moja anaumia na anakasirika. Alionyeshwa namna ambavyo Simba alifungwa goli mbili na Yanga. Utapasi napigwa na Pacome Zouzoua, Clement Mzize kijana dhahabu katika nchi yetu, kijana ambaye anawafanya watu waingie kwenye mitego mbalimbali, anafunga goli la pili, kocha anakasirika anasema goli mbili. Alitamani kuona hata goli zinapigwa hata 5 6.
Kocha amekasirika.
Amekasirika.
Mbili hazitoshi na
Hazitoshi, mara mwisho unaambiwa katika timu aliyokuwa anafundisha alimfunga mtu goli 18.
Kizinga kizinga kizinga.
Goli 18. Kwa hiyo anategemea kuzipata na hapa. Goli 18.
Kuna mtu ajiandae.
Jiandae.